Karibu mtazamaji wa Ayoma Media, tuzungumze na mkuu wa kitengo cha idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC Bwana Zaka Zakazi. Atueleze tu hapo kesho siku ya Jumatatu watakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC. Fahamu kwamba mwezi wa 4 wanakwenda kucheza mchezo wa robo finali kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Mtibwa Sugar. Msimu uliopita walifika katika hatua pia ya nusu finali, lakini leo tutazungumza naye maandalizi yao kwa ujumla, lakini pia kwa nini wameichagua KMC kwenye mchezo wa kirafiki ukiachana na ule wa mwanzoni dhidi ya JKU wakiibuka na ushindi wa goli 2-0, lakini kuna baadhi ya nyota wao hawapo wakiwa wameenda kwenye majukumu ya timu ya taifa akiwemo golikipa nambari 1, lakini pia Sospeter Bajana na wengineo ambao wako kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Tueleze tu namna ambavyo sasa hivi wanajiandaa kwenda kukabiliana na Mtibwa Sugar wakifuatia kwenye mechi hizi za kirafiki, pia pengine zinaongeza kitu chochote kwenye kikosi. Yote hayo tutayasikia kutoka kwake. Zaka, habari yako?
Habari ni nzuri, alhamdulillah, saumu inapanda vizuri, Chamazi ni maridadi sana kama palivyo kila siku.
Kama palivyo kila siku.
Ya.
Saumu inapanda kweli?
Saumu inapanda, saumu inapanda leo chungu cha 4, alhamdulillah.
Kwanza hesabu viungo tu bado sana jamani.
Sawa, lakini kuhesabu kunaendelea tu.
Hujamaliza kumi la kwanza kidogo ile.
Yaani hata kama bado, lakini hata siku ya kwanza unahesabu leo moja. Yaani lazima hesabu zikae. Lazima zikae. Hiyo ni kawaida tu. Sio kwamba mimi natamani mwezi usiishe.
Tamani mwezi usiishe.
Kwanza Mwenyezi Mungu ameleta heri sana kwa sababu tangu siku ya kwanza ya Ramadhani hali ya hewa imetulia kabisa. Yaani ilivyoanza Ramadhani tayari imetulia, Dar es Salaam imetulia kabisa, hamna jua kali, korofi lile. Sawa sawa. Kwa hiyo wacha mwezi uendelee tu.
Kwa nini unatamani mwezi uendelee tu usiishe?
Ya kwanza tunavuna sana, alafu hali ya hewa ni nzuri. Mimi nadhani hali imekuja kutokana na mwezi. Kwa hiyo sitapenda hali kama hii. Kabla hapo hali ilikuwa mbaya sana, jua lilikuwa kali, joto kali, lakini hali imetulia. Sasa kwa nini usiupende mwezi namna hii?
Kama vile jiji pia limepoa fulani hivi, watu wamebadilika pia.
Ya hata ule ukorofi korofi kidogo umepungua.
Sawa, kesho siku ya Jumatatu mnakwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC. Tueleze kwanza, mlikuwa na mchezo dhidi ya JKU, lakini sasa hivi safari hii mmechukua timu ya ligi ya NBC. Kwa nini mmechagua KMC lakini kuna vilabu vingine pia mvia?
Ya kwanza ndo inapatikana, imekuwa rahisi kuwapata kwa sababu ya ratiba, lakini vilabu vingine vingi hatujacheza navyo, unakuta vile ambavyo vingine vinaweza kupatikana. Tuna mechi nyingine ya ligi ya raundi ya pili, hawa tulishamalizana nao kabisa, kwa hiyo hakuna shida nyingine hapo mbele. Kuna wengine wanaogopa kwamba bwana tukutana nao saizi hao watakuja kutuzoea, tuna mechi mbele itakuwa shida. Kwa hiyo inakuwa ina nani ile kitu, lakini kwa sababu tulishamalizana nao KMC, imekuwa safi, lakini na wenyewe wana uhitaji pia kwa sababu wapitia kipindi kigumu, nao wanataka kujipanga kurudi katika nafasi ya kuepuka kushuka daraja, maana wako sio mambo hayajaendea vizuri kidogo. Kwa hiyo na huu mchezo pia nao kwao ni muhimu sana. Tumekutana na sisi pia tunataka mchezo kwa sababu tulikuwa tumepanga tucheze na Gor Mahia. Mechi ilikuwa ifanyike leo tarehe 26 Nairobi, uwanja wa Nyayo, lakini kutokana na hali sio nzuri ya kisiasa kule ikabidi tutafute timu nyingine. Sasa kwa ratiba, kwa muda ule uliokuwepo, timu iliyopatikana ilikuwa ni hii. Ilikuwa zingine tumezishtukiza sana, hazikuwa na muda, na zingine ndo kama hivyo hatujacheza nazo raundi ya pili ya ligi, isingekuwa busara kukutana nazo. Kwa KMC tumekutana nao, imekuwa jambo zuri, tunakipiga kipute chetu hapa.
Kulikuwa hakuna uwezekano wa Gor Mahia kubadilisha mchezo kuja kuchezewa Dar es Salaam?
Ilikuwa tayari muda umekuwa tofauti, yani kwa jinsi ilivyopangwa na hadi siku ya inakuwa confirmed kwamba haitowezekana, muda ukautoshi tena kwa wao kupanga mipango mingine.
Hii ni mara ya pili kama sijakosea, ligi ikisimama mnakuwa na mechi za kirafiki cha zile za Mlandege mlicheza hapa mkapata matokeo, mnakuja tena kucheza na JKU, mnakuja tena kucheza na KMC. Kwa nini mmeamua kuleta utaratibu huu kwenye kikosi cha Azam FC, au pengine ni mwalimu kuna kitu anakiandaa tofauti na ambavyo tunafahamu sisi?
Ya hizi ni mechi za kiufundi. Kwa kawaida wachezaji wameshazoea kwenye msimu wanacheza at least wiki mpaka wiki, au wakati mwingine katikati ya wiki kuna mechi. Sasa wakikaa muda mrefu, ile match fitness, utimamu wa mwili kwa ajili ya mechi unapungua. Kwa lazima utengeneze mechi kidogo hapa katikati ili kulinda ule utimamu. Baada ya mazoezi yote haya kunakuwa na mechi ya kirafiki. Kwa maana kwamba ni katika hali ya kawaida, hata kwenye masomo wanafunzi huwa wanasoma afu wanapata test. Wanasoma wanafanya test. Kabla ya mtihani kunakuwa na hizi test hizi. Kwa hiyo na hii ni kama test tu ya kawaida. Kwa hiyo baada ya mazoezi ya wiki nzima ni sawa na umesoma wiki nzima alafu unaingia kwenye test. Unafanya mazoezi wiki nzima unaingia kwenye mechi ya kirafiki, unapima namna gani mazoezi waliofanya yameingia.
Kwa kipindi chote hiki. Namna gani tatizo tuliona kwenye timu tumelifanyia kazi limekuwa solved. Kwa hiyo ndio maana hizi mechi, alafu unakuja kupanga kitu kingine, unakwenda kwenye michezo inayofuata.
Wachezaji waliopo ni kama tayari wanaendelea na programu ya mazoezi, ndio hao hao ambao wamecheza kwenye mechi za kirafiki na hii ya kesho pengine. Mchezo unaofuata ni wa robo finali ya Azam Sports dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwanza target kubwa ni kuelekea katika mchezo huo au pengine mpaka wachezaji ambao wako kwenye majukumu ya timu taifa wakirejea?
Walio kwenye timu ya taifa wanafanya mazoezi kule. Kwa hiyo sio wako vizuri. Hawa waliopo wanafanya mazoezi lakini wanakosa mechi. Kwa hiyo inabidi wacheze hizi mechi kwa sababu wale kwenye timu ya taifa wanacheza mechi kule. Kwa hiyo tunataka watakaporudi wakiungana pamoja, unafanya mazoezi ya mbinu sasa kwa ajili ya mchezo unaofuata mbele, ambao watakuwa pamoja wanakwenda kwenye mchezo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tusiachane kama kundi. Wakati wale wengine wanafanya mazoezi kule au huku wafanye huku. Wakati wale kule wanacheza mechi na huku wacheze mechi, ili tutakapokutana tuwe sawa sawa. Tunaona sisi tumecheza mechi mbili ya JKU na hii tunacheza na KMC. Na wale huko timu ya taifa kulikuwa na mechi kwanza kule ya Uganda na hii ya marudiano. Mechi hizi mbili. Kwa hiyo tuko vizuri.
KMC mtawachukulia kama mchezo wa kirafiki au mtauchukulia kama mchezo serious, kwa sababu nao ni timu ambayo mmemalizana nayo tayari kwenye ligi kuu na hapa mlipata matokeo?
Ni mchezo wa kirafiki, lakini lazima utakuwa serious kwa sababu sio kama kwa sababu mchezo wa kirafiki basi ni mchezo wa utani, hapana. Ni mchezo serious. Serious kwa maana kwamba sisi kuna kitu tunataka tukione kwenye mchezo huo. Yale mazoezi yaliyofanyika mwalimu anataka yapime kwenye mchezo huo. Kwa lazima wachezaji wafanye effort za kutosha ili mwalimu aweze kupima kile anachotaka kukipima. Wakifanya masiara, wasipofanya serious, maana yake hakitaonekana kile ambacho mwalimu anataka kukipata. Kwa lazima seriousness iwepo ili kuachieve ambacho kinatakiwa kiwe achieved.
Na hali ya kikosi ambacho kipo kambini sasa hivi,
Kikosi kiko vizuri na kinaendelea na mazoezi, kinafanya mazoezi ya mwisho leo jioni. Barabara kabisa. Hakuna majeraha, hakuna wagonjwa, wote wako sawa sawa.
mmefanikiwa kutoa wachezaji bila shaka ni watatu ambao wameenda kwenye timu zao za taifa akiwemo golikipa nambari 1. Kwenu kama timu mmepanga pengine kuendeleza au kuendeleza kuboresha vipaji vya wachezaji ili kuwe kuna nafasi nyingi za wachezaji kutoka hapa kwenda kupata experience na wachezaji wengine?
Ya kwanza, mchezaji kuitwa kwenye timu ya taifa kwenye klabu ni jambo zuri, kwa maana kwamba una quality ya taifa, ya timu za taifa, kwa sababu timu ya taifa ndio timu kubwa kuliko timu zote kwenye mpira. Level ya mwisho kucheza mpira ni timu ya taifa. Mchezaji ambaye akacheza timu ya taifa kamaliza, yani hakuna tena kingine huko juu. Kwa hiyo ni jambo zuri kwetu sisi, wachezaji wetu wameitwa, lakini pia tungependa kupongeza kama sisi Azam FC vijana wetu wengine. Kuna wale ambao wako kwetu kwenye timu, lakini kuna vijana wetu kutoka kwenye academy yetu. Ile mechi iliyoisha ambayo Tanzania ilishinda kule ugenini dhidi ya Uganda, kuna wachezaji watano walianza kutoka kwenye academy ya Azam FC. Yani product za wamekulia hapa kwenye uwanja huu tumesimama hapa. Goalkeeper Aishi Manula, beki wa kushoto aliocheza kule Novatus Dismas Miroshi, kulikuwa na Himid Mao pale chini, kulikuwa na Mudathir Yahya kule juu, kuna Simon Msuva. Hao ni wachezaji wetu watano ambao wamekuwa kwenye akademi yetu. Himid Mao ndio akademi ya kwanza kabisa, inaanzishwa akademi ya Azam FC, wachezaji wa kwanza wakina Himidi. Ya pili Simon Msuva. Kwa hiyo umeona, na baada ya hapo ndo wakaja wakina Mudathiri na Aishi. Mudathiri na Aishi wamekuja pamoja. Mudathiri Yahya, Aishi Manula, Sospeter Bajana, kwenye kile kikosi walikuwemo wote. Wale wote wameingia mwaka mmoja kwenye akademi yetu. Kwa hiyo sisi kwetu ni fahari, tumeona akademi yetu imekwenda kutoa mchango mkubwa sana kwenye taifa. Hatuzungumzi, umezungumzwa sana. Kwenye timu ya taifa ya Tanzania iliyofuzu AFCON ya 2019, asilimia 42 ya wachezaji waliokuwa mule Azam FC. Kwa hiyo na safari hii tena tunaona inakuja hivyo. Kwa hiyo kwetu sisi ni fahari, ukiacha wale wetu ambao tumewasajili kama Sopu ambaye alikulia sehemu nyingine tumemsajili yupo, lakini wale waliokulia kwetu pia ni fahari kwetu, japo hawako na sisi, lakini sisi tunaona hata watoto wetu wa academy tunawaambia, unaona mkifuatilia mkisikiliza maelekezo ya walimu wenu mtafikia level ya juu kama wenzenu mnaona kwa timu ya taifa na taifa linawategemea.
Sawa, zungumza na mashabiki wa Azam FC, pengine mnawalika kesho katika uwanja huu kwenye mchezo dhidi ya KMC.
Ya
Tuambie pia muda wa mchezo.
mchezo utakuwa saa 3 usiku. Tunatoa nafasi kwa waliofunga wafungulie vizuri, waende wakaswali, wakimaliza Waje kwenye mchezo. Kwa hiyo tumeupeleka mchezo saa 3 ili kutoa muda wa kutosha watu kufanya vitu vyao vyote vingine na kukamilika kwa kipindi kama hiki. Kwa hiyo wanakuja hapa, wanakuja kuburudika hiyo saa 3, basi mambo yanakwenda vizuri kabisa. Wataona kilicho bora uwanjani wakati wakitoka hapo kwenye daku, siku mpya inakuja.
Siku imeisha.
Yeah.
Mmewatengea muda fulani hivi, mfuturu, mswali, mechi. Mkitoka hapo kula daku.
Siku imeisha, tunasubiri siku nyingine.
Shukrani sana.
Asante sana.
Timu ya taifa hapo.